Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa, habari ya jioni. Nadhani leo mnaona sura tofauti, na nitapenda kumkaribisha ndugu yetu ambaye ametutembea hivi karibuni aweze kujitambulisha, na ndiye atakuwa mwenyekiti wangu kwa baadhi ya siku, na huenda baadaye akiwa mzoefu ataendelea na mimi. Karibu ndugu yangu, jitambulishe.
Shukrani. Kwa majina mimi naitwa Joseph Erasto, nitakuwa mwenyekiti kwa kipindi cha leo, na pia nitakuwa mwenyekiti kama mwenyeji wangu amevyotangulia kwamba na kuendelea. Na wasalimu katika jina la Yesu, ndugu zangu katika imani, na pia kwa wale ambao bado hawajabahatika kuwa katika imani ambayo tunaiendea katika kanisa hili la saa 11, nawakaribisha sana muwe katika imani hii. Ndiyo imani ambayo imesimama imara, inayowapeleka watu mbinguni, meli iliyo imara isiyotoboka. Achaneni na hizo meli ambazo zimetoboka toboka. Hivyo leo napenda nimkaribishe ambaye ni mwenyeji wangu katika mwendelezo wa vipindi vitakapokuwa tunaendelea, mimi nikiwa mwenyekiti na tukiwa na Dr. Paul Tula. Tutakuwa na somo leo, somo linasema tokeni Babeli enyi watu wangu, somo namba 3, somo la 59. Hivyo nimkaribishe aendelee.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba wote tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Jioni hii Bwana, tunaomba utusamee maovu yetu yote, ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na Bwana, tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Haya, somo namba 59 lenye kichwa kinachosema tokeni Babeli enyi watu wangu, na ni sehemu ya tatu. Naomba mwenyekiti wangu nisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 hadi wa 18.
Nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Ni Wakorintho wa pili 6:16 hadi 18. Neno la Mungu linasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Utangulizi. Watu wanapenda kutafuta utukufu wao wenyewe. Kama ningeweka kanda ya Rose Muhando ya utamu wa Yesu, ungeona kila aliye kwenye kompyuta au simu janja akianza kucheza kishetani. Halafu anakuambia ati wanacheza kwa Yesu, ati mziki wa Injili, Christian rock.
Rock music inatoka kwa shetani kituo, na hakuna mjadala. Rais anaitwa kufungua kile kinachoitwa muziki wa Injili na kutoa zawadi kwa mshindi. Tangu lini nabii wa Mungu amepewa heshima Ikulu? Can the truth be popular? Je, ukweli unaweza kuwa mashuhuri? Ndiyo maana kwenye mabaa ya pombe utakuta kanda za nyimbo hizi na walevi na makahaba wakisha kula nyama choma na kubugia pombe sawasawa, wanaamka kucheza ati nibebe nibembeleze nifikishe mbinguni salama. Au wimbo wa sasa hivi nasema tumeona wanaimbaje ule wimbo?
Tumeuona mkono wake
Tumeuona mkono wake Bwana, huku wanabinua binua matako, Alafu eti ni Wasabato.
Alafu ni Wasabato.
Hiyo ni rock music, makufuru makubwa kabisa. Wewe umelewa pombe, umevunja amri za Mungu, halafu unamwambia Mungu akubebe na kukubembeleza mpaka ufike mbinguni salama. Au eti tumeona mkono wa Bwana. Sana sana shetani atakubembeleza mpaka kwenye ziwa la moto. Yohana Mbatizaji aliitwa na Mungu ili kutayarisha njia ya Masihi. Ujumbe wake haukuwa laini ya kwenye hekalu au masinagogi ya Wayahudi. Hebu nisomee kile ambacho Yohana alitamka kwa Wayahudi.
Yohana alitamka kwamba
Huyo ni mjumbe wa Mungu anasema.
Yohana alitamka kwa walimu wa Israeli kwamba majivuno yao, ubinafsi na ukatili uliwaonyesha wao kuwa kizazi cha majoka, laana ya kutisha kwa watu, badala ya wana wa Ibrahimu mwenye haki na mtii. Kwa mtazamo wa nuru waliokuwa wameipokea kutoka kwa Mungu, walikuwa ni wabaya hata kuliko makafiri, ambao walihisi kwamba ambao walihisi kwamba ni bora zaidi yao.
Ni bora ni Ehe.
Hii imepatikana kwenye Desire of Ages ukurasa wa 106.
Ehe. Unaona mpendwa, kazi ya Mungu. Kazi ya Yohana ilikuwa ni kuweka wazi tabia ya kazi ya Mafarisayo, kuweka mapokeo yao na uzushi katika nuru yake ya kweli mbele za watu. Review and Herald Volume 3 kurasa 135, safu ya 3, Aprili 3, 1894, ili waone na kuacha kufuata njia zao. Na mimi leo nafanya kazi hiyo hiyo, na wachungaji na mapadri wamekosa amani kule mission kwa sababu dhambi zao naziweka wazi. Kama sio ulinzi wa Mungu wangenirarua vipande vipande, maana ninawaharibia mkate wao. Je, hamjui kuwa mtaji wa mchungaji au padri au shehe ni washiriki? Kazi yangu ni kuonya. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mathayo 3:3. Yaani Bwana anawasihi na kuwabembeleza kuwa acheni wizi wa aina iwayo yote, acha ulaji wa rushwa, maana unavunja sheria ya Mungu. Ninyi polisi, rizikeni na mishahara yenu. Ninyi mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa na wilaya, pokeeni kilicho cha haki tu na sio mapato ya udhalimu. Ninyi mabwana pesa ofisini, piga mahesabu kwa makini na msiwe kama Yuda na kujilipa wenyewe au kugushi ili mtajirike. Mshahara wako unakutosha. Acheni kujitukuza, maana mfalme mkuu Yesu anakuja tena haraka sana na amenituma kwenu. Awe rais au waziri mkuu, mchungaji au mshiriki, haijalishi ni kanisa gani. Kauli mbiu ni acha dhambi, uwe mwenye rehema, uadilifu na kiasi. Vinginevyo Yesu anakuja na fimbo mkononi na lazima upate cha mtema kuni. Mpendwa, hata miaka 10 ni mingi. Mungu anakwenda kuukomesha uovu wa ulimwengu huu mara moja, na amenituma kuambia tubuni dhambi, maana ufalme wa Mungu umewadia. Mnaona Joe Biden baada ya kuwa rais kule Marekani anachokifanya. Lawama ziko kwake kwamba ndiye ameruhusu vita vya Russia na Ukraine kuendelea mpaka hapo vilipofikia.
Anachokifanya ni kutekeleza sauti ya mabwana zake. Wakati mfalme wa kaskazini anaingia katika nchi za wakana Mungu, atheist, na kufurika kulingana na Danieli 11:40b mpaka 41b. Yeye ataishambulia Irani na kuipiga kwa muda mfupi, na hivyo kumruhusu mfalme wa kaskazini kuingia katika nchi ya uzuri kwa njia ya amri ya Jumapili, Danieli 12:11. Na ndipo mambo yatakwenda kwa kasi. Marekani kusambaratika vipande vine, katiba za nchi zote kubadilishwa na uhuru wa dini kukandamizwa, vita vya wenyewe kwa wenyewe na kadhalika. Na mimi nasimama hapa kutoa onyo kwa kanisa la SDA, makanisa yote yaliyoasi na serikali za dunia hii. Mungu amenituma na kazi yangu ni kusema, usikie au usisikie. Kama wewe unapendea dhambi utanichukia na ujiandae kushughulikiwa na polisi wa mbinguni au malaika. Ole wangu mimi nisipoihubiri injili hii. Woe is me if I preach not the gospel. Dhambi ya zinaa misheni. Sawa jamani? Ehe. Leo nitakufafanulia dhambi mbaya ya uzinzi na ndiyo biashara kubwa ya Babeli. Maandiko yanasema, hebu nisomee Kutoka 20 mstari wa 14.
Kutoka 20:14, maandiko matakatifu yanasema usizini.
Usizini. Pamoja na vielelezo vingi vya uzinzi katika maandiko, nitatumia kielelezo kimoja cha dhambi ya uzinzi ilivyotendwa na viongozi wa dini. Inapatikana katika Marko sura ya 14 mstari wa 3 hadi wa 9 na Luka 7 mstari wa 37 hadi wa 48. Hapa kuna watu, hebu nisomee hiyo nani, Marko 14 mstari wa 3 hadi wa 9. Somee hapo.
Kitabu kile ni Marko. Neno la Mungu linasema
14 mstari wa 3 hadi wa 9.
Marko 14 mstari wa 3 hadi wa 9 anasema, katika jina la Bwana nitasoma.
Ehe.
Yesu akajibu akawaambia, mwanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo?
Hapana, nenda Luka 7 mstari wa 37 hadi wa 48.
Luka 7, samahani, nilikuwa nasoma Luka.
Luka Ulikuwa
Hii ilikuwa ni Luka badala ya Yohana. Luka 7 mstari wa 37.
Ile uliokuwa unasoma ilikuwa ni Marko.
Hii ni Luka. Ile nilikuwa nasoma ilikuwa ni Luka hii.
Nataka Marko 7 mstari wa 3 hadi wa 9.
Marko
7, Mathayo alafu
alafu Marko 10 na
Marko 14 mstari wa 3 hadi wa 9.
Marko 14
Mstari wa 3 hadi wa 9.
ule wa hadi wa 9. Biblia inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu.
Anasemaje? 14 mstari wa 3 hadi wa 9.
Nasema naye alipokuwapo Bethania, nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta akaimimina kichwani pake.
Ehe,
Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Mstari wa 5, maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wa manunguniko wakamnungunikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Mstari wa 8, ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Mstari wa 9 na malizana nasema, amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake.
Haya, na Luka 7:37 48 nayo inaeleza hayo hayo, utasoma. Tuendelee na somo. Hapa kuna watu wawili. Wa kwanza ni Mariamu Magdalena na wa pili ni Simoni Mkoma. Simoni alikuwa ni Farisayo au mwalimu wa dini au mchungaji ikiwa utapenda, na Mariamu alikuwa ni mshiriki mwaminifu, mwimbaji na si ajabu bawabu au asha kwenye sinagogi la kijiji cha Bethania. Unaweza kuangalia hiyo katika Yohana 11 mstari wa kwanza na 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Majina ya awali ya ndugu hao wawili yalikuwa Simoni na Mariamu. Simoni Mkoma, Mariamu Magdalena ni majina ya kupachikwa kutokana na sifa zao za kitapeli zilizojiri baadaye. Nitakuletea kisa hiki vizuri na wewe utachora picha ya watu hawa wawili ili kubaini kuwa hakuna jipya chini ya jua. Hiki kisa hakiko kwenye Biblia lakini ni cha kweli, nisikilize. Hebu nisomee Mhubiri 1:9, 1 mstari wa 9. Yaliyokuwako, angalia pale tu bana. Yaliyokuwapo,
Mhubiri anasema yaliyokuwapo ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
wala chini ya jua. Kisa hiki hutakipata katika Biblia wala roho ya unabii, lakini ni cha kweli. Simoni alikuwa ni Farisayo na amesoma tena ana vyeti kutoka katika seminari au theological seminary za Kiyahudi. Alikuwa na kazi ya kufundisha shule ya Sabato kwa vijana. Kama kawaida ya Mafarisayo, alikuwa ameoa na ana mke na watoto. Cheo cha mwalimu wa dini rabi kilikuwa cha heshima sana katika Israeli, kama alivyo mchungaji au padri au shehe leo. Siku zote Simoni anavaa kanzu nyeupe ndefu. Kukicha anaomba hivi: Mungu, nakushukuru sana kwa kuniumba nikiwa mwanaume. Pia nakushukuru kwa sababu umeniumba nikiwa Myahudi. Yaani kwao Myahudi alikuwa, yani mataifa alikuwa ni sifuri, mwanamke alikuwa ni sifuri. Simoni kama kawaida ya Mafarisayo wote alikuwa anafunga mara mbili kwa juma na anatoa zaka ya fungu la 10 na kushika sheria hata kama ni kwa nje. Upande wake Mariamu alikuwa ni msichana mrembo, mwaminifu, mcheshi na mwanafunzi katika darasa la shule ya Sabato la Mwalimu Simoni. Maswali yote ya Mwalimu Simoni alikuwa anayajibu vizuri. Bahati mbaya, Mariamu akimsalimia Mwalimu Simoni kwa heshima, "Shikamoo mwalimu." Mwalimu Simoni anakwepa kuitikia marahaba. Siku ya siku Mwalimu Simoni akaanza kumwambia Mariamu, "Unapendeza, gauni lako limekutoa." Kwenye shule ya Sabato, Mwalimu Simoni anamwita Maria kuimba. Baada ya wimbo, Mwalimu Simoni anawaambia washiriki wote waseme amina. Taratibu, bila Mariamu kujua, akajikuta amewekwa mfukoni na Mwalimu Simoni na mwisho akazini naye. Yaani, Mwalimu Simoni ndiye alimdanganya Mariamu mpaka kufikia hatua ya kumbikiri. Mnaona dhambi za misheni kwenye madhabahu zilivyo chafu, lakini wengine wakimwona mchungaji wanadhani ndiye yuko karibu na Mungu, kumbe ni jeneza la dhambi za kutisha, hasa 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 hao maaskofu wenye vyeo vya juu. Kijiji cha Bethania kilikuwa ni kidogo. Huyu Mariamu akakoleza mapenzi na Farisayo Simoni. Mapenzi hayafichiki. Wanawake wa mbea wakaanza kazi yao. Baada ya muda mfupi, siri ikafichuka. Mariamu akatoroka kutoka Bethania kwa dada yake Martha na kaka yake Lazaro. Huyo akaishia katika mji wa Magdala. Ameonja asali, basi akaona heri achonge mzinga. Mariamu akawa professional prostitute au kahaba mwenye leseni na analipa kodi ya mapato kwa serikali ya Kirumi. Uwanja ukawa mpana, ni mjini ambapo kila mtu anajali shughuli zake, si ndio? Anasema mind your business, si ndio?
Yeah.
Biashara ya Mariamu ikawa ni kuuza mwili wake, na akapata mtaji mkubwa mpaka kuhodhi kichupa cha malimali cha mafuta ya marhamu ambacho alimpaka Yesu miguuni kabla ya mauti yake. Wanaume wazinzi wa Magdala wakampachika jina la Mariamu Magdala, yani Mariamu wa Magdala, Mariamu Magdalena au Mariamu wa Magdala. Aliyeleteza haya yote ni mwalimu au Rabi Simoni kule misheni. Siku moja msafara wa Yesu ukafika katika mji wa Magdala. Baada ya injili ya Yesu, Mariamu Magdalena akaipokea, lakini akashindwa kudumu katika hiyo.
Na kuishia kuendelea tena na umaraya. Kwa upande mwingine, Rabi Simoni naye baada ya kumtapeli Mariamu na umbea kuenea, alibananishwa na kuhani, na katika mtihani wa Urimu na Thumimu akabainika kweli kuwa alizini na Mariamu. Pigo likafuata. Rabi Simoni akapata ukoma, na ndiyo mwanzo wa kuitwa Simoni Mkoma. Siku ya siku Yesu akafika Bethania kuhubiri Injili. Maana Yesu alipenda sana kumtembelea rafiki yake Lazaro kule Bethania. Rabi Simoni akaja kusikiliza. Wagonjwa walipoanza kuponywa, na Rabi Simoni naye akaomba kuponywa ukoma wake. Yesu baada ya kumwambia ukoma kabisa, maana uliniharibia binti yangu Mariamu, alimponya Rabi Simoni ukoma wake. Kwa upande wake Mariamu Magdalena, baada ya kurudia umalaya wake, pepo saba walimshika na akawa anahangaika. Kwa bahati nzuri, Yesu aliporudi tena Magdala, alimponya na kumwambia asitende dhambi tena. Mariamu akaacha biashara yake mbaya umalaya na kurudi nyumbani Bethania. Siku zikaenda, siku zikapita, na siku aliyoiona njema, Farisayo Simoni akaandaa karamu ya chakula na kumkaribisha Yesu. Wakati huo huo, Mariamu Magdalena alipojua ya kuwa Yesu yuko kwa Rabi Simoni, basi akakichukua kichupa chake cha thamani. Wanasema kilikuwa kama na thamani ya dola 12,000 hadi 13,000. Nadhani yani dola elfu Si, milioni ngapi hizo?
Pesa nyingi.
Milioni 25. Kumbe kuna manukato ya thamani kubwa kwenda kumhudumia Yesu. Biblia inamnukuu Farisayo akidhihaki hivi, mtu huyu, hebu nisomee hapo Luka 7 mstari wa 39.
Luka 7 mstari wa 39 anasema, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye.
Sasa anasema mtu huyu kama angekuwa nabii, si alishamponya?
Angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi.
Ni nani? Yaani anaona kwa sababu yeye mwenyewe alimbikia alilala naye, lakini sasa hivi anasema kwamba ni mwenye nini?
Ni mwenye dhambi.
Farisayo asiyejua maandiko wala nguvu ya Mungu. Yeye mwenyewe aliponywa na Yesu, dhambi yake ikiwa kumtapeli Mariamu. Wote wameponywa na Yesu. Mahawara wa zamani sasa wamekutana. Wewe Farisayo au Rabi Simoni, si wewe ndiwe uliyembikiri Mariamu na akaishia kwenda kwenye umaraya? Yesu aliwapenda wote na bado hakuchoka kumfundisha Rabi Simoni. Wapendwa, hayo ndiyo mambo ya misheni au Yerusalemu. Wasichana waadilifu wanaharibiwa na wachungaji au walimu wa dini, ati ni mti wa mafuta wa Bwana. Msidanganyike, hao sio watu wa mafuta wa Bwana. Watu wenye tabia ya Rabi Simoni hawajatiwa mafuta ya Roho Mtakatifu, bali mafuta ya nguruwe. Aliyetiwa mafuta ya Roho Mtakatifu hatendi hayo aliyoyatenda Rabi Simoni. Nisomee Yeremia anatuambia nini hapo?
Yeremia anasema fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba angurumaye akirarua mawindo. Wamekula roho za watu,
Wamekula roho za watu.
wamekula roho za watu.
Makuhani wake
Makuhani wake wameiharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
vya kutumiwa siku zote.
Hiyo inapatikana katika Ezekieli 22:25 hadi 26.
Ehe. Wewe ni mwalimu wa dini, ni mchungaji, unaanza kula kondoo wako, sawa? Si unashindwa kupambanua baina ya vitu vitakatifu na vitu vilivyo vya kawaida. Ni sauti ya mtu aliye nyikani, ni sauti ya mtu aliye misheni za makanisa au madhehebu. Enyi wachungaji, enyi mapadri, enyi mashehe, kama mna dhambi ya kutapeli wasichana na kuwaingiza kwenye dini ya uzinzi, acheni mara moja. Kama mna tabia ya kuzini na wake za washiriki wenu, mkome, vinginevyo mtaangamia katika dhambi zenu. Maana shoka limewekwa kwenye shina ili waangamie wachungaji na mapadri wa namna hiyo. Hii ndiyo Injili. Halafu mnakazana kusema Dr. Tula, hubiri Injili, lakini usitaje dini zetu au dini za watu. Dini za watu hazinihusu na sina muda wa kuzitaja, lakini dhambi za watu Mungu amenituma nizitaje kwa jina lake na kutoa wito ili watubu. Na sijui utawezaje kutaja dhambi za fisadi halafu usahau chama anachotoka. Chagueni kutubu au kwenda motoni. Nitataja dhambi ya mtu na chama chake. Hata Chadema na CCM huwa zinasoropwana. Sasa mimi namsubiria huyu mjanja anayesema usitaje dini za watu anifungulie mashtaka mahakamani. Kama ni askofu ahakikishe kuwa hauzi bangi wala madawa ya kulevya au kuwa hujumu mafisadi na kutakasa dhambi za Yerusalemu. Vinginevyo, baada ya kujibu shtaka nitakwenda mahakamani na data au shahidi wote juu ya madhambi yake, halafu nione jinsi serikali ya sijui ya Rais Samia, si ndio?
Ya Rais Samia.
Ni ya Rais Samia. Si ndio? Ilikuwa sijui awamu ya tano Magufuli halafu Samia, si ndio?
Alafu Samia.
Nione itakavyonifanya. Kuna mtu mmoja akasemaje? Asema bwana usitaji, yani umeenda viongozi wa serikali siwataji. Mimi nasubiri kiongozi atakayesema kwamba umekosea, alafu nione, je, dhambi kuna anayeruhusiwa kutenda dhambi? Haijalishi ni rais au ni mchungaji. Je, wewe mchungaji, padri, mzee wa kanisa ambaye bado unazini, una ujumbe kweli? Roho wa Mungu ananishuhudia waziwazi kuwa huna ujumbe wala hujui Injili. Wawezaje kumkemea mbunge anayetembea na vimada watatu akienda kwenye vikao kule Dodoma? Ndiyo maana hao viongozi wakubwa serikalini wanadharau dini au dini yao ni ya shilingi 2. Matendo ya wachungaji na mapadri yanawakera. Pokea upako. Upako wa kuzini huko misheni au kanisani nao ni upako au bangi tu ya shetani?
Bangi ya shetani.
Tubuni, ni bangi ya shetani, si ndio?
Bangi ya shetani.
Ehe. Tubuni, maana ufalme wa Mungu umewadia. Huyu Yesu anakuja na ujira wake mkononi. Nasema haya kwani nimekulia misheni. Unasikia? Kina Salome unakuta ameangusha wachungaji watatu wanne, na ndiye anapandishwa kwa nani?
Anapandishwa cheo.
Kuwa sekretari na baadaye anakuwa profesa wa chuo cha uchungaji. Ngoja nije nikwambie hasa, maana mimi nimekulia mission, nimeona haya yote. Hakuna dhambi ambayo sijaiona tangu ya kuua. Nasikia? Tangu ya kuua.
Kuua.
Tena wanaua kwa jina la Yesu, sawa? Kuzini kwa jina la Yesu na hata kubaka. Nasikia? Yaani mchungaji anambaka mke wa mchungaji mwenzake huko commission. Kuuza bangi na madawa ya kulevya ati kwa jina la kanisa. Kuna mtu mmoja alisema, "We, nitataja dhambi zako pale Morogoro." Nikamwambia, niambie President wa General Conference mwaka 1999 alitoka kwenye cheo kwa dhambi gani? Akaa kubunga bunga, nikasema wewe si nikadagaa tu hujui. Mimi nitakwambia na data niko nazo. Alitoka kwenye madaraka kwa sababu ya kuuza bangi na madawa ya kulevya. Data niko nazo, sasa utanifanya nini? Alafu huku mkabaki watoto wa yani dagaa dagaa mnadanganywa eti kanisa linafanikiwa, kanisa la Masalio, kumbe huko wanauza bangi. Halafu wanavaa suti nzuri siku ya ibada na kwenda kuhubiri ati sisi ndio kanisa la kweli la Masalio. Tunatunza amri zote na Sabato ikiwemo. Tunahubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ni kuzini, kuiba, kuuza madawa ya kulevya. Tubuni, maana ufalme wa Mungu umewadia. Ninyi watu mnaosikiliza, nendeni mkawaambia hao wachungaji na mapadri ambao wameacha kukemea dhambi zenu kuwa siku zao zimehesabiwa. Cha mtema kuni kinakuja wasipotubu, maana shoka limewekwa kwenye shina ili waangamie wote wasiosikia sauti ya Mungu na kubaki kuanga katika Yerusalemu. Tubuni kabisa kabisa, na Mungu tu ndiye awe utisho wenu. Wewe mchungaji au padri unayezini misheni, acha tabia hiyo. Uzinzi sio dini. Hakuna faida kwa kubadilisha wanawake tena ukiwa misheni, maana adhabu ya Mungu kwako itakuwa maradufu. Mmeshasikia hawa wanaojiita eti wachungaji wa upako upako, si ndio? Wao hawakwenda shule, si ndio?
Ya, hawaendi.
Hawakwenda shule. Msukuma toroli leo anaanza sijui eti anapata roho anaanza kuhubiri. Wakishapata vihela hela wanajiita nini?
Wanajiita
mtume na nabii.
Mm.
Nguruma ya upako. Wote hao skando zao kubwa ni nini? Wanawake, pesa. Mnanielewa jamani? Nasema ukweli kwa sababu sinaishi katika jamii ya Tanzania. Wapendwa, ngoja niwaletee sasa kisa ambacho ni cha kweli. Wapendwa, kuna taasisi moja ya kidini ambayo kama miaka 12 iliyopita mchungaji wake alikuwa anafanya maombi ya upako kwa wasichana tangu saa 10 za alfajiri mpaka saa 12. Hii sio taasisi ya hili inayodai kuwa kanisa la nini la Masalio. Eh? Sijui kama unanielewa. Anasema sawa? Si mnaniangalia, anasema ananyosha mkono hapa hivi, kwa jina la Yesu, shetani toka. Huku anapapasa papasa, anagusa kwenye matiti na sehemu za asili za hao mabinti. Nasema hiki kitu kwa sababu ni cha kweli. Baada ya asili zake kufichuka na wasichana kiasi cha 11 kujitokeza hadharani wakikiri kuwa aliwanajisi, basi huyo mchungaji aliomba msamaha kwa kuwanajisi, eti naomba mnisamehe mbele kwenye mstarini. Hivi ni vituko vinavyotendeka misheni jamani, vinafichwa kwa watu. Alihamishiwa kwenye university ya dini na anaendelea kufundisha wachungaji. Yaani tapeli kuwazidi wengine ndiye anapandishwa cheo. Si niwaambia kwamba padri mwovu anakuwa nani? Askofu. Askofu mwovu anakuwa kardinali, kardinali mwovu anakuwa papa. Dhambi zinatakaswa katika jina la misheni. Halafu hawa kina Rabi Simoni wanawaambia washiriki kila siku ya ibada kuwa kazi ya Mungu inamalizika. Uzinzi umekithiri makanisani. Angalia takwimu kwenye mitandao. Mapadri ndio wanaongoza kubaka watoto Marekani na kufa kwa ukimwi, lakini dhambi zao zinafunikwa na mahakama. Wachungaji wa kanisa la SDA ndio wanaongoza kwa uzinzi Marekani. Wamezini na mwisho wakaona wapitishe ushoga ili uamsho wa Sodoma na Gomora ufanikiwe. Kwani kanisa gani Marekani lililoanzisha kwanza ushoga? SDA.
SDA.
Mnanielewa jamani? Data niko nazo. Hili kweli ni kanisa la Masalio huku limepitisha ushoga?
Haliwezi kuwa.
Nalishitaki kanisa la Waadventista wa Sabato katika mahakama ya Mungu kutokana na kuidhinisha ushoga, usagaji, ili uzinzi, ulawiti, uasherati viweze kutamalaki katika makanisa yake. Na mshtaki Rais Joe Biden katika mahakama ya Mungu kwa kusimamia sera za ndoa za jinsia moja. Unakata tiketi ya kuchomwa moto kutokana na dhambi yako ya kufuatisha kielelezo cha Sodoma na Gomora, halafu unataka kuishi tena. Kweli akili zimo? Mnajua kwamba ushoga ndio ulishusha moto kutoka mbinguni na kuichoma Sodoma na Gomora. Je, kuna asubuhi tena? Uzinzi mmeona hautoshi, na sasa mnataka ushoga, halafu mnajadili maendeleo ya milenia. Hawa ndugu zetu wa Sabato wanasema strategic planning miaka 50. Milenia ni miaka 1000. Mwanaume anaoa mwanaume mwenzake, si ndio? Adamu na Stefano, si ndio? Haya, Joyce pamoja na nini na Maria. Je, baada ya miaka 100 kutakuwa na mwanadamu hata mmoja kama Yesu asingekuwa anakuja? Hebu tusome Warumi 1:18 hadi 32. Nisomee hapo Warumi 1:18 hadi 32.
Kitabu kile cha Warumi
sura ya kwanza. Warumi, umeshafika hapo Warumi tayari.
Hii hapa.
1 mstari wa 18 hadi wa
Warumi 1:18 mpaka mstari ule wa 32 nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yale yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. 21.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Walipomjua Mungu
Wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo. Mstari wa 24. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Mstari wa 26 anasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Mstari wa 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Mstari wa 29 nasema, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao. Na 31 namaliza nasema, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano na wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema.
Malizia 32.
32 anamaliza anasema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Haya, mnasikia hapo? Ninasema ukweli tupu ili ninyi mlio wa akili za kupambanua mpate kuona. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana, tubuni, maana ufalme wa Mungu umewadia. Yesu anakuja tena hivi karibuni. Nasikia jamani, nimewaambia mara kwa mara kwamba anayepika ugali ndiye anajua unaiva saa ngapi.
Ndiyo. Saa ngapi?
Wewe unakata tiketi ya kuchoma moto kutokana na dhambi yako ya kufuatisha kielezo cha Sodoma na Gomora, halafu unataka kuishi tena. Kwa mfano, umchukue huyo rais wa Marekani na marais waliopitisha ushoga. Bahati nzuri Museveni alikataa. Hawa yani hata bunge la Tanzania nimeona wabunge wengine wanabwabwaja. Hivi unadhani kwa kupitisha ushoga kuna asubuhi?
Hakuna asubuhi.
Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, kuna kanisa la nini? Kuna kanisa linalofungisha ndoa za jinsia moja na linaweka mapadri, linaweka wachungaji ambao ni wa ndoa za jinsia moja. Anasema from nowhere moto mlishika na kulichoma lote. Mnasikia jamani? Moto mlichoma lote.
Lote.
Sasa hebu niambieni, dhambi hii isipokoma hakuna asubuhi. Nilikuwa naangalia mchungaji mmoja sijui wa kirokole huko anasema sijui leo sijui. Jamani, mimi nasema hivi, ngoja warukeruke huko. Iko siku moja watapita kwenye anga zangu. Anga zangu mi hakuna huruma. Ni kuagiza malaika anamaliza. Yaani hata kujadili ushoga kanisani msijadili, ni upumbavu mtupu. Kama kuna mshiriki ndani ya kanisa anafuatisha ushoga, chukua tupa nje ya dirisha, ikiwezekana ua. Hawana faida yoyote. Yaani hata serikali ikawatetea hakuna kitu. Ile serikali inawatetea, Mungu lazima ataizamisha. Watu wanakazana kusengenya. Uwe mwadilifu, mwenye rehema na kusema kweli tupu, na sio Mkristo mbabaishaji ati mafisadi. Je, wewe unatenda yaliyo ya adili? Bila mtu kukutana na Yesu ni bure hata ukamfanya kuwa askofu mkuu. Uovu utaendelea tu katika ofisi za misheni ati CCM na Chadema. Je, Chadema wamekutana na Yesu? Au kazi ni kukazana kutaja dhambi za ufisadi wa CCM?
Kama hawajakutana na Yesu, itakuwa ni kubadilisha sura za ufisadi. Hapa ninamhubiri Kristo kituo. Kama wote watakuwa waaminifu kwa Yesu, ubinafsi utaisha. Ninakazia kwa Yesu ndiye jibu kwa kila mgogoro. Awali nilisema kwa mafisadi serikalini ni matokeo ya wachungaji na mapadri ambao hawajatakasika na kuwa mfano wa utauwa. Umbea na usengenyaji sio mzuri. Mtu anayekwenda mbinguni, siasa sio sehemu yake ya maisha. Umesikia huko jamani?
Ndio.
Na ndiyo maana mimi huwa sitaki kuwa upande wa chama chochote cha kisiasa. Kwanza hata ubalozi wa nyumba 10 sitegemei kugombea. Kazi yangu ni kuhubiri Injili. Watu wakimjua Mungu, hata utu wa madaraka na kujirundikia mali vinakwisha. Dhambi ya viongozi wa serikali wabovu ni matokeo ya wachungaji au mapadri kushindwa kukemea dhambi. Dini ya Yesu ni serikali inayojitosheleza. Kama wewe ni mchungaji mwaminifu, utakemea dhambi na zitakoma. Ninasema waziwazi leo kwamba nitafundisha na kuhubiri ili watu watoke Babeli. Ingawa dhambi inashangiliwa na kutukuzwa, bado Mungu anahoji. Nisomee hiyo Yeremia anahoji.
Anahoja anasema, je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua, kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote?
Na
Hiyo inapatikana katika Yeremia 7:9 hadi 10.
Ngoja niwaambie, siku 60 au miezi miwili inanitosha kukomesha ujangili wa Tanzania, wizi wote wa Tanzania kwa kuhubiri injili ya kilio kikuu. Na sasa hivi ndio nimeshaanza. Mnaweza kusema huyu anasanifu tu, lakini nipeni miaka 2 tu, alafu mtaona Tanzania itakuwa wapi. Naambia malaika watashuka na mawe na kuponda ponda hao waovu. Ni moja tu, watubu ili sote pamoja tuwe mbinguni, au niagize malaika mawe kabla ya moto wa milele. Hotuba yangu ya masaa 3 inanitosha kabisa kutoa wito kwa hao mafisadi kurudisha mali zote walizoiba kwa wananchi. Uwezo huo Mungu amenipatia, na kabla ya amri ya Jumapili ambayo najua hata miaka 5 ni mingi, naanza na Tanzania, na ndio nimeshaanza.
Amina.
Kwanza na wavalia njuga hawa wachungaji na mapadri wa mshahara ambao wanakaa kujinenepesha kwa zaka na sadaka za washiriki wasiojua wanatoka wapi wanakwenda wapi. Wahujumu wakubwa na mafisadi namba moja. Mungu amekuteua ili uhubiri ukweli na kuambia nyumba ya Israeli dhambi zao, halafu wewe unaanza kulea dhambi kama mchicha kule mission. Dhambi itaje kwa jina lake hata kama unauawa. Kuna mchungaji mmoja, si unamkumbuka? Yule wa mahali fulani ulikotoka, si ndio?
Ndio.
Yaani ujumbe huu utaleta mateso. Yaani kila siku akisha siki, yaani anaogopa hata kivuli chake anakiogopa, akidhani kwamba mauti yamekuja.
Kristo.
Ujumbe huu hapana, sio wakati wake. Ameanza kutengeneza theolojia yake, mafundisho yake ya laini laini.
Mafundisho ya Kijumapili.
Ya mafundisho ya hata Jumapili ni watakatifu. Yaani kweli unashuka mpaka hapo. Haya, kupenda pesa na anasa mission, si ndio? Au Yerusalemu. Kinachosababisha haya watu waseme huu ujumbe bado wakati wake, wanapenda pesa na anasa. Mtazamo uliopo sasa katika makanisa mengi, hususan kanisa la SDA, ni kwamba utakatifu ni kuwa na fedha nyingi au kuwa na cheo. Hata kama ungezini au kuua, hakuna baraza la kanisa lenye uwezo wa kukufuta ushirika. Ikiwa kanisa la mtaa litafanya hivyo, askofu mkuu au presidenti atabatilisha maamuzi ya baraza hilo kwa kumtetea huyu mzinzi au muuaji kwa kuwa ana fedha au elimu. Si ndio anasema asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumponda?
Kumponda jiwe
Ehe, wanamtakasa yule aliyeiba nini? Pesa au aliyezini.
aliyeiba pesa.
Dhambi makanisani ni dhambi ikiwa inatendwa na mtu wa kawaida au maskini na ambaye hakusoma. Lakini dhambi ikitendwa na msomi na aliye na fedha, basi si dhambi, kwani fedha yake inaweza kununua msamaha.
Aidha, tumerejea katika kipindi cha zama za giza ambapo vyeti vya msamaha wa dhambi viliuzwa au vyeti vya msamaha wa dhambi au indulgences sin for sale viliuzwa kwa wenye dhambi ili kufuta dhambi zilizotendwa, zinazotendwa na zitakazotendwa. Angalia J.H.M. Aubigny, History of the Reformation in Europe in the Time of Calvin, kitabu cha 3 sura ya 1. Kutokana na fundisho la Utatu Mtakatifu, viongozi wengi wa makanisa hususan SDA wamefikia hatua ya kuona kuwa anasa, kujinufaisha na kupendwa na ulimwengu ndiyo kipimo cha ukuu wa kweli. Ni fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo limewafanya kusahau kuwa taji lazima itanguliwe na msalaba. Kwa mujibu wa kitabu cha Neander's History of the Christian Religion, angalia kitabu chote, ni wazi kuwa hii ndiyo ilikuwa hali ya maaskofu wa zama za giza kipindi kanisa lilipoungana na serikali. Maaskofu wenye mawazo ya kidunia, baada ya kuangalia wokovu wa makundi ya kondoo, mara kwa mara walikuwa wameegemea zaidi katika mambo ya dunia. Aidha, hii ndiyo hali ya wachungaji kwa sasa. Wachungaji hawa wanachoangalia ni kununua magari, kutembea tembea na kulala kwenye majumba ya kitalii, si ndio jamani? Kula kwenye mahoteli ya kifahari, kupeleka watoto wao ng'ambo, kuomba katika nyumba za matajiri na kadhalika na kadhalika. Kinachoangaliwa ni marupurupu au allowances. Swala la kuangalia roho haliko vichwani mwao. Washiriki ni mtaji, na kadri ulivyo nao wengi ndivyo ulivyo na mtaji mkubwa. Kwa hakika kilio kimekuwa fedha ili kuendelea kufurahia anasa za dunia hii. Oh, fedha, fedha! Je, kiasi gani kitawatosha misheni au Yerusalemu? Furahi sasa, e Yerusalemu, hazina zote zimefunguliwa kwako. Utamuuza hata Mungu mwenyewe kwa dhahabu. Dini kwa viongozi wa makanisa ni machimbo ya dhahabu ambayo wanayafanyia kazi mpaka tone lao la mwisho la damu. Aibu zote zimewatoka na kitu kimoja tu kinatafutwa: fedha, fedha, fedha. Kulingana na D. Aubigny katika kitabu cha History of the Reformation in Europe in the Time of Calvin, kitabu cha 7 sura ya 4, ni kwamba fedha inatafutwa kiasi kwamba wahubiri ambao wangefundisha ukweli hunena uongo tu, na si kwamba wanavumiliwa tu, bali wanatunukiwa zawadi, kwa sababu kadri uongo unavyoongezeka ndivyo mapato yao pia yanavyoongezeka. Na kutoka katika hii chemchemi iliyochafuka ndipo maji hayo machafu hutoka. Uozo unanyosha mkono kukumbatia utajiri. Ole ni uovu uliosababishwa na viongozi au wachungaji na mapadri ambao unazipeleka roho nyingi maskini katika jehanamu ya maangamivu. Dhambi inavyotakaswa mission. Mnajua dhambi inavyotakaswa? Ngoja niwaambie sasa. Kipindi cha sakata la Richmond nilishuhudia wachungaji na mapadri wakiwashambulia mafisadi redioni na magazetini na kuwaita majina mengi kama wanyang'anyi, wezi, mafisimaji na kadhalika. Wao ambao ni wasimamizi wa mambo ya kiroho hawakutanabahi kasoro zao. Je, hao mafisadi wanasali kwenye makanisa ya nani? Kwa nini hao mapadri na wachungaji wasikemee dhambi zao makanisani na hata kuwaita kwenye mabaraza ya kanisa na kuwasuta ili waone mapungufu yao na kisha wawasihi kurudisha hiyo pesa? Maana wizi ni wizi tu, ikiwa ni pamoja na kuwapatia karipio. Cha ajabu, biashara ni ile ile ya kuuza vyeti vya msamaha. Huyu fisadi anatakaswa na hatimaye kufanywa mtakatifu. Nitakupa kielezo rahisi na huwa kinatokea. Alikuwepo ndugu Hechi ambaye alikuwa ni msabato na anakuja kanisani na kufanya huduma zote za kanisani. Ndugu Hechi alisoma na kumaliza elimu ya chuo kikuu, shahada ya kwanza enzi hizo. Akapata ajira serikalini kwenye kiwanda ambacho ni shirika la serikali kama meneja. Mshahara wake ulikuwa ni mkubwa na Kuna gari ya kumwendesha kila siku anapoenda kazini. Nyumba nzuri ilitolewa kwake kama mkuu wa shirika na marupurupu mengi. Akawa na hali nzuri, na sadaka na zaka zake kanisani zilimtia moyo mchungaji kuwa alikuwa mshiriki mwaminifu. Hata hivyo, tamaa ya ndugu Hechi ilimzidi na akajikuta ameanguka kwenye gari la shetani. Katika mafungu yaliyoletwa kwenye shirika hilo, yeye ndiye alikuwa anayatawala. Bahati mbaya akaamua kuchota kwenye milioni kama 450 za shirika na kufanyia mambo yake. Serikali ikaja juu kutaka kujua pesa zimetumikaje. Huyu mkurugenzi meneja akaanza kuhonga pesa kwa mtu yeyote aliyemsakama, kuanzia polisi, wanasheria na hakimu. Lakini serikali ikawa na nguvu zaidi. Baada ya kutumia karibu milioni 50 akihonga bila mafanikio, aliamua kutorokea Ulaya, maana fedha anayo. Alikaa Ulaya takriban miaka 2 hivi. Dhambi huwa inaoza kulingana na muda mbele za watu, lakini sio mbele za Mungu. Huku akifanya mawasiliano ili kujua kinachoendelea nyumbani, hatimaye alirudi. Vitega uchumi alivyokuwa amevianzisha alikuta vinaendelea vizuri, na hivyo kama ni pesa, gari, nyumba, maisha kwa ujumla alikuwa navyo. Ndugu Hechi yuko tena katika jamii ya Tanzania, ingawa yeye tayari ana mtaji. Kumbuka huyu alikuwa ni Mkristo tena Msabato. Siku ya Sabato ikifika, anaona aibu kwenda kanisani, kwani dhambi yake inajulikana. Hatimaye watoto wanaanza kumhoji, mbona wewe baba huwa huendi na sisi kanisani? Kwa aibu anaanza kuwa anakuja kanisani ingawa ni mchelewaji katika ibada, tena anakaa kiti cha nyuma. Taratibu anaendelea kuhudhuria kanisani na kutafuta njia ya kupoza hasira ya Mungu. Anakuwa anatoa sadaka kubwa na zaka. Kama kuna hitaji kanisani na washiriki wameshindwa kufikia lengo, yeye anatoa hata milioni 5. Kwa hiyo ikisema haina vyombo vya muziki, anatoa pesa, maana anayo ile aliyohudumu serikalini. Na isitoshe miradi yake inaendelea kuzalisha. Wainjilisti wakitaka kwenda kuhubiri eneo fulani na wamekosa fedha, anawadhamini na anakwenda nao. Kadri siku zinavyokwenda, ubaya wa dhambi yake ya wizi unafutika. Anaanza kuwa karibu na wachungaji, na baadhi ya wachungaji ni walalahoi. Mshahara wanaopata hautoshi. Wakienda kumtembelea nyumbani wanapewa chakula kizuri, chai ya maziwa, si ndio?
Chai nzito.
Ehe. Na baada ya ombi wanapewa labda laki 5 5. Hata wengine wanamweleza kuwa hawana karo kwa ajili ya watoto wao na anawasaidia. Kwenye uchaguzi wa mwisho wa mwaka, ndugu Heche anachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Mwaka wa pili anachaguliwa tena kanisani kuendelea kuwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa lazima ahubiri. Anaanza kuwa anajifunza kwa nguvu kupangilia pointi na kuhubiri. Baadaye anakuwa hata anadhamini mkutano wa mahubiri na anatoa wito hata wapagani wanajitoa kwa Yesu na kubatizwa. Zoezi linaendelea la kujitakasa na hatimaye baada ya miaka kama 5 hivi huyu ndugu Heche alishapata uzoefu wa kuhubiri, ameshanunua na vyombo vya kuhubiria. Kanisa limeshaasi na baada ya kumtegemea Mungu linawategemea wanadamu. Hivyo linataka kujenga kanisa kubwa ili na waheshimiwa wakija waone kuwa Mungu ametuita sio kuwa mwikia bali vichwa. Inapangwa harambee kabambe, na hata ndugu Heche anawaalika wabunge na mawaziri kuja kuhudhuria hiyo harambee, tena siku ya Sabato. Wanamteua waziri au mbunge ambaye hata sio Msabato kuja kutoa hubiri siku hiyo ya Sabato kwenye mimbari zao. Unaona hawa wanaojiita kanisa la kweli la Masalio walivyo hodari katika usanii. Hubiri lenyewe ni siasa makanisani, na si ajabu hakuna hata fungu moja la Biblia linalotajwa. Lakini amina, makofi, vigelegele vinatawala ibada. Kwa kuwa waheshimiwa wapo na wengi wao pesa wanayo. Baada ya harambee pesa inayochangwa inafika zaidi ya milioni 100 na hadi milioni 70. Ndugu Heche aliyeibia shirika la serikali ameshatakasika kiasi kikubwa serikalini na kanisani. Ulimwengu umeshaingizwa kanisani bila kujua.
Ndugu Hechi anafanywa na wachungaji kuwa mwinjilisti wa kimataifa, na ndiyo maana mnasikia majina ya masifa: mwinjilisti wa kimataifa, mtume na nabii wa karne ya 21, mzee wa upako, ngurumo ya upako, profesa, daktari, mchungaji, hata kama hajaenda kwenye vyuo vya uchungaji. Yaani majina yote ya masifa wanajirundikia. Nani mbaya zaidi mbele za uso wa Mungu? Fisadi aliyeko serikalini au hawa wachungaji na mapadri wanaotakasa mafisadi makanisani na kuwafanya wainjilisti wa kimataifa? Je, hii ni kazi ya Mungu au ya Shetani? Je, mafisimaji wakubwa sio hawa wachungaji na mapadri wanaojenga Yerusalemu kwa damu?
Hao hao.
Enyi mafisadi wa makanisani, tubuni, maana ufalme wa Mungu umewadia. Niwaambieni, anayepika ugali ndiye anajua unaiva saa ngapi. Kaeni kujifariji. Anasema you will be caught unprepared. Anasema mtakutilizwa. Yesu mfalme mkuu anakuja na ujira wake mkononi. Ninyi mafisadi, rudisheni hizo pesa mlizoiba. Mwambia mambo yameshaharibika. Miaka 10 mambo yameshaisha. Kumbuka agenda 2030. Lakini agenda 2030 na waiwa na ya Mungu. Mungu anaenda kuyamaliza mambo yote mapema. Kutakaswa na hao wachungaji na walao wa Baali hakuna kitu. Wanawatapeli tu, maana wako pale kwa ajili ya kuuza vyeti vya msamaha ili waendelee kuwanga sawasawa huko Yerusalemu. Vyeti vya msamaha kwa Kiingereza ni indulgences au sin for sale. Msipotubu mtaangamia katika dhambi zenu, maana tuna muda kitambo tu, na huyo Yesu anakuja. Shoka limeshawekwa kwenye shina ili waangamie wote, kuanzia fisadi kanisani mpaka fisadi serikalini. Sijui kama mnanielewa. Na hasa hasa hawa wachungaji na mapadri ambao wamekaa kuwanga Yerusalemu, kutakasa kila ambacho Mungu hajakitakasa. Ingekuwa heri kama msingelizaliwa. Kuitwa mwinjilisti wa kimataifa, mzee wa upako, nguruma ya upako, mtume na nabii wa karne ya 21 haisaidii kitu, maana Mungu amekusudia mabaya juu yenu. Mungu anasema kwamba tubuni, la sivyo mtangulie motoni. Mungu ni Mungu na ataendelea kuwa Mungu, mtegemee au msimtegemee. Ukihudhuria kwenye ibada za kuchangisha pesa, unaweza ukatapika kumwona shetani mwenyewe Utambulisho unaofanyika ni makufuru makubwa mbele za Mungu.
waziwazi.
Mnasikia huko jamani?
Ndio.
Si mnaenda makanisani mnayoona. Anasema unasikia? Ati mtu wa Mungu, nabii na mtume, mwinjilisti wa kimataifa, mzee wa upako, daktari, mchungaji so and so, anaye na mke wake mrembo na watoto wao wamekaa Ulaya miaka 7, wametembelea mabara yote, wana gari nzuri na nyumba, naye anainua mabega hivi, si ndio?
Watanua matambua.
Na kadhalika na kadhalika. Hiyo kweli siyo ibada ya Bikira Maria. Siamini kwamba ni ibada ya Mungu, maana Mungu hainuliwi namna hiyo. Ni wanadamu wanapeana utukufu wao kwa wao. Ndiyo maana utawasikia wachungaji kama hao wanaposimama baada ya kukaribishwa kuongea, huwa wanaongea makufuru ya kutisha kama mnakumbuka enzi zile eti Magufuli ni chaguo la Mungu. Mnasikia? Huyu Samia ndio sijasikia wanasema sema, lakini Magufuli walimfanya kwa kasanamu mpaka unasikia eti Magufuli ni chaguo la Mungu. Mtu wa Mungu, waziri mkuu. Mungu alitupatia kiongozi wa kiroho, mti wa mafuta wa Bwana. Mnasikia jamani? Hayo maneno nimeyasikia tena hotuba kadhaa. Hayo ni maneno ya hila ya hawa wachungaji ili Magufuli, si mnakumbuka hata kwenye Jubilee walivyomuita Rais Samia Gari la nini? La Pathfinder likapita mbele yake, si ndio?
Alafu ni la Wasabato lile.
Na tena siku ya Jumamosi. Ni wanahila wanataka Samia au nini awamwagie mapesa. Unasikia? Hayo ni maneno ya hila ya hawa wachungaji ili Magufuli au Samia au waziri mkuu au waziri yeyote au mbunge awachangie mamilioni kadhaa. Hivi mnadhani mwizi hajijui kuwa ni mwizi? Hao mafisadi serikalini, wezi serikalini wanajijua fika kuwa wamefanya dhambi, lakini wanaona ninyi wachungaji na mapadri kuwa ni majangili, sio wa pesa za umma, bali pia roho zao. Mnachuuza roho za watu, ni wapatanishi kati ya washiriki na shetani, mediators of the devil. Shida yenu si pesa. Anatoa milioni 50 kwenye harambee ya kujenga kanisa kubwa, lakini anajua fika kuwa hizo fedha zitaliwa karibu zote na mafisadi wa makanisani. Imebaki biashara ya kuanga Yerusalemu au Ikulu, ambayo kama Yesu haingilii kati, ndiyo hayo maandamano yasiyoisha, kudai nyongeza za mishahara, migomo na kadhalika, na hakuna wa kutuliza, maana ubinafsi ndiyo imekuwa dini. Kanisa na serikali kamwe visiungane. Naona sasa hivi vuguvugu lililopo, unapoona rais sijui mawaziri wanatembelea makanisani, kinachotafutwa ni muungano wa nini?
Wa makanisa.
Na kanisa leo kwa limeshindikana ni SDA, lakini sasa nao limesalimu nini?
Limesalimu amri
Ehe, unakuta eti wachungaji wanacheza mpira na mashehe tena siku ya Sabato.
ya Sabato.
Wanamkaribisha Rais Samia kwenye nini? Kwenye jubilei ya miaka 50. Tena ndiye anakuwa mhubiri mkuu, si ndio?
Mgeni rasmi.
Mgeni rasmi, sio mgeni rasmi tu, mhubiri mkuu ndiye aliyeendesha huduma kuu. Alafu anaanza kusema tuna, yani ile hotuba ya katibu siku nilisikiliza nikasema ase wasanii kweli wako kanisani. Yani waizi matapeli hawako serikalini. Nendeni mkoone hawa wanaojiita eti wachungaji. Kabla Yesu kuja duniani, falme zote za ulimwengu kama Ashuri, Misri, Babeli, Umedi na Uajemi, Ugiriki na Roma zilikuwa zinatawala dhamiri za watu, maana dini ya mfalme ndiyo ililazimishwa na mamlaka kufuatwa. Mfalme alivaa kofia ya serikali na dini pia, ili kutiisha mamlaka zote mbili, na huko ndiko tunakoelekea. Utii wa raia ulikuwa ni wa kinafiki ili kumpendeza mfalme, lakini sirini waliendea na mambo yao. Yesu alipokuja alikuwa mjumbe wa kwanza kutangaza uhuru wa dini ili kila mwanadamu chini ya jua aweze kumwabudu Mungu kulingana na imani yake. Yesu alitangaza uhuru wa dini kwa kusema haya katika Mathayo 22:11. Naomba unisomee.
Mathayo 22:11, neno la Mungu linasema, basi
Mpeni Kaisari
mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu.
na Mungu yaliyo ya Mungu, si ndio?
Yeah.
Kisha akaongeza katika Yohana 18:36.
Yohana 18:36 nitasoma kwa msaada wa Mungu, anasema, ufalme wangu sio ufalme wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania mimi, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa.
Aidha, Yesu kamwe katika jinsi yoyote wala katika kiwango chochote hakuchukua sehemu yoyote katika masuala ya kisiasa wala katika masuala ya kiserikali. Yesu hatimaye alikuwa na daima ni ukamilifu wa dini ya kweli. Kwa hiyo katika shughuli zake zote za maisha za kujitenga kabisa kutoka katika kila suala la kisiasa, kutoka katika masuala yote ya serikali, inafundishwa kwa ulimwengu mzima na hasa kwa waumini wote wanaoifuata kujiepusha na suala lolote la kisiasa na masuala ya serikali. Alonzo T. Jones, Christian Patriotism or Religion and State, kurasa wa 64 na wa 65. Wewe ni mchungaji au askofu, kazi njema. Unaingiliaje mambo ya kisiasa?
Ati Magufuli ni chaguo la Mungu, tena unahubiri kanisani mwako mbele ya washiriki zaidi ya 10,000. Huyu Samia yeye sijaona, sijui wanaona watu wako mbali, hajaanza kumpigia debe. Ngoja tusubiri mwaka 2025. Hawa watu wanajua unafiki. Kanisa lako ni jukwaa la siasa au mimbari ya kumhubiri Kristo? Kwa nini unajaribu kuunganisha kile ambacho Mungu alikitenganisha? Sera za serikali unazileta kwenye mimbari na unawasaidia wanasiasa katika kuzitangaza. Na hawa wanasiasa ni wajanja sana. Wakiona wewe mchungaji ni dhaifu sana, wanakutembelea mara kwa mara kanisani mwako ili kuomba kura. Kwa kutojua kwako maandiko unadhani kuwa unafanya kazi ya Mungu, na kumbe sio. Mchungaji kugombea ubunge maana yake hajui Biblia. Askofu kuingia bungeni maana yake hajui maandiko, na ni mbinu yake kuwa mwanasiasa na kumiliki mali nyingi. Tangu wachungaji wao wabunge wamebadilisha kitu gani bungeni? Eti kuna wabunge, kuna maaskofu wangapi bungeni sasa hivi?
Bungeni. Wapo kina Gwajima, lakini hatujajua Anafahamu Gwajima.
Na nani mwingine? Wamebadilisha nini sasa? Kuna alichokibadilisha?
Hakuna, ufisadi ni ule ule.
Ufisadi ni kwa kwenda mbele.
Kwenda mbele.
Tangu wachungaji wao wabunge wamebadilisha kitu gani bungeni, hususan kuondoa ufisadi? Watawaongoaje wabunge wenzao na mawaziri wakati wao wenyewe wananyemelea vyeo na mali? Na si ajabu kura wamezipata
kwa wiziwizi.
Kwa wiziwizi na ujanja ujanja.
Kwa mlango wa nyuma.
Ehe. Hitimisho. Hitimisha. Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana. Acheni dhambi, acheni wizi, acheni uzinzi, acheni uongo. Ninyi polisi mlioajiriwa, acheni kula rushwa, acheni ufisadi wowote. Ridhikeni na mishahara yenu, maana mfalme mkuu anakuja. Nisomee Isaya 56 mstari wa kwanza.
Isaya 56 mstari wa kwanza, nitasoma kwa msaada wa Kristo, na anasema, Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa.
Yesu anakuja hakika. Tubuni dhambi zenu na ndio usalama pekee. Enyi wezi na majangili, tubuni, maana ufalme wa Mungu umewadia. Kawaambieni wa Protestanti na walokole kuwa wanatakiwa kusonga mbele na haki yao isipozidi ya Waadventista wa Sabato na mama yao wa Katoliki, hawatauona ufalme wa Mungu. Kawaambieni Waadventista wa Sabato kuwa kwa kuwa kielelezo cha uovu duniani, wao sio tena kanisa la masalio, bali nabii wa uongo, kizazi cha majoka, siri ya uasi, mwalimu wa wapumbavu na vipofu wakiongoza vipofu. Wanawali wenye busara kati yao watoke na kuungana huu msafara wa saa 11 au kanisa la saa 11. Nisomee Yeremia 51 mstari wa 6 na 45.
Yeremia 31:6 na 45, nitasoma kwa msaada wa Kristo, nasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake, msikatiliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana. 45. Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana, kila mmoja wenu.
Karibu hapa kuna kitabu chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala 50 hadi 100 utapata kwa shilingi 2,500 tu. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa katikati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri.
Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ambayo imeboreshwa zaidi ni www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi na zaidi hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuhudumia katika namba za simu zinazopita kwenye skrini. Napenda kutoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti na mitandao ya kifedha inapita mbele yako kwenye skrini. Karibu tena kesho kwa ajili ya mwendelezo wa vipindi vyetu. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, amsha wana na mabinti wanaohitaji kujua ukweli ili wakaweze kukata shauri. Wanaposikia ujumbe huu, waamue kutoka kabisa Babeli na kuachana na dhambi. Tunaomba Bwana ututie nguvu na shime kwa ili tuhubiri ujumbe huu na tuwe wajasiri, kwa sababu sasa hivi watu wengi ni waoga, hawataki kujitokeza mbele na kuhubiri ukweli. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo Mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.